Hujambo mpenzi mtazamaji, matumaini yangu popote ulipo ubuheri wa afya. Tunaona mvua inanyesha hapa nchini Kenya na ni mwezi wa Januari, ambapo si mwezi wa kawaida ya mvua kunyesha, lakini mvua hii imeanza kunyesha Januari na hatujui kwa nini imeanza kunyesha mwezi wa Januari huu. Lakini tukiangalia kwamba kuna unabii ambao ulitolewa na mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri ambao aliutoa tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2024, huku akisema ya kwamba ifikapo Januari kutakuwa na mvua nyingi. Mvua hii itasababisha mafuriko au mafuriko shuleni na pia watoto watakuwa wanabebwa kwa mashua. Na mvua hii pia itanyesha kwa muda wa miezi 2, ambapo baada ya kunyesha itatatiza watu wanaopanda mimea, na baada ya mvua hii kunyesha basi kutakuwa na ukame ambao utaambatana na njaa. Basi wacha nikuwekee video hii uweze ukasikie kile ambacho mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri alivyokuwa anasema.
Mvua itanyesha ya mawe, na mvua itanyesha, itakuwa mvua ya ajabu sana. Itachukua miezi 2 ikinyesha non-stop, na mvua hii itasababisha mafuriko kwa shule nyingi sana Januari na Februari. Watoto watakuwa wanachukuliwa na mashua, shule nyingi zitachukuliwa na mashua. Andika chini, asema Roho wa Bwana. Baada ya pale, njaa itakuwepo sana next year. Andika chini, njaa itakuwa.
Basi bila shaka tunaona ya kwamba mvua inazidi kunyesha mwezi wa Januari, ambapo tunaona mito zinaanza kufurika, barabara zinaanza kujaa maji, na ni kumbuka ya kwamba watoto wako shuleni, na mara nyingi huwa inanyesha wakati ambapo watoto wanataka kutoka shuleni ama masaa ya chakula cha mchana cha watoto wakiwa shuleni pale. Sasa hivi sijui kama huu ndio ujumbe ambao alikuwa anajaribu kupea Wakenya mapema, ama kuna ujumbe mwingine, ama kuna mvua nyingine itakuja kuliko hii. Basi kama wewe umaifuatilia nabii zake, basi uweze kutuma ujumbe ukicomment hapo chini ukisema kwamba enyewe hiki ndicho kitu ambacho ulikitabiri mwezi wa 11 tarehe zikiwa 2, na kama unaona si hii, basi unaweza tuambia kwamba huendi ikawa kuna kingine kinakuja. Lakini kumbuka ya kwamba alisema mwezi wa Januari kutakuwa na mvua nyingi ambayo itasababisha mafuriko.